Tumsifu Yesu Kristu, wana wa Mungu. Karibuni tuangazie miujiza ya Kiekaristi Takatifu iliyotokea mwaka 2024. Miujiza hii ya Kiekaristi tutakayoiangazia iliyotokea mwaka huu 2024 ni pamoja na ile miujiza mitatu iliyotokea kule Madavara, Kerala iliyopo nchini India. Miujiza ambayo imetokea Kerala Madavara ni miujiza ambayo imetokea kuanzia ule muujiza uliotokea tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2024, ukifuatiwa na ule muujiza wa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2024, na hata ule muujiza uliotokea mwezi wa 8 tarehe 4 mwaka 2024. Lakini miujiza hii mitatu yote ilitokea huko Kerala ambako katika
Katika kijiji cha Madavara.
nchini India. Lakini kuna muujiza mwingine ambao umetokea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024 huko Bogota, Corombia. Miujiza yote hii minne ambayo imekuwa ikifuatana kwa wakati mfupi mwaka huu 2024 imekuwa ni miujiza ya Kiekaristi. Muujiza wa Ekaristi Takatifu uliotokea mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 4 ulitokea huko Madavara katika jimbo la Kerala nchini India. Ulimuhusisha mtoto mdogo ambaye ana umri wa miaka 14 aliyeenda kupokea Ekaristi Takatifu. Mtoto huyu alipokea Ekaristi Takatifu mkononi. Alipopokea Ekaristi Takatifu mkononi, Ekaristi Takatifu ikaanza kutoa damu. Mtoto alionyesha damu ile kwa katekista wake, na baadaye walichukua ile Ekaristi Takatifu kuipeleka kwa padri, na padri aliitunza kwa maelekezo ya askofu wake. Juma lililofuata tena, ilipofika tarehe 28 Jumapili mwezi wa 7 mwaka 2024, Jumapili hiyo mtoto huyo pia alienda tena kupokea Ekaristi Takatifu. Wakati huu alipokea Ekaristi Takatifu mdomoni, hakupokea mkononi. Lakini Ekaristi Takatifu ilipofika mdomoni pake, mtoto huyu aliyejulikana kwa jina la
Agna,
Ekaristi Takatifu ilibadilika ndani ya kinywa cha na kuanza kutoa damu.
Agna.
Na mtoto huyu alisikia kabisa ile ladha ya damu, na hivyo akashindwa kumeza. Na tena safari hii aliamua tena kupeleka Ekaristi Takatifu hii kwa padri, na kisha padri alizihifadhi Ekaristi Takatifu hizi kwenye tabernaklo. Kwa mara ya tatu tena, tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024, juma la tatu mfululizo tena, Ekaristi Takatifu ilibadilika mdomoni mwa binti huyu. Wakati huu ikaonekana katika umbo la moyo mdogo. Tukio hili liliwashangaza pia lilizidi kushangaza watu wengi. Na hata wakati huu ndipo ambapo askofu wa jimbo la Kerala alifika pale kanisani na kuchukua zile Ekaristi Takatifu kwenda kuzihifadhi na baadaye kuzipeleka katika makao makuu ya kanisa ili ziendelee kuchunguzwa, na endapo itadhihirika ni muujiza kama ambavyo miujiza mingine ya kanisa ilivyofanyiwa uchunguzi na kutangazwa. Lakini kwa muujiza huu bado haujafanyiwa uchunguzi kama ambavyo miujiza mingine ya Kiekaristi ambayo imefanyiwa uchunguzi na kutangazwa. Lakini huko Kerala Tumeona kabisa kwa majuma matatu mfululizo mwaka 2024 kuanzia ile tarehe 21, tarehe 28 na pamoja na ile tarehe 4 mwezi wa 8, muujiza huu wa kiekaristi umetokea. Muujiza huu ni wa nyakati hizi za sasa tunazoishi. Hivyo Yesu mwenyewe anazidi kujipambanua kwetu na kutueleza ya kwamba katika maumbo ya mkate na divai, Kristu mzima yupo mwenyewe. Kristu mwenyewe anajipambanua na kujifunua wazi kwetu ili nasi pia tuweze kuongeza imani yetu katika Yesu wa Ekaristi, na pale tunapoenda kumpokea tuamini kabisa ya kwamba tunaenda kumpokea Kristu mzima katika maumbo ya mkate na divai. Lakini mwaka huu 2024 umekuwa na miujiza mingi ya kiekaristi. Jambo hili pia tunapaswa kufikiria ya kwamba Kristu mwenyewe anataka kutuambia nini. Tuombe Roho Mtakatifu azidi kutufunulia, maana miujiza hii si kawaida kutokea mara nyingi kwa wakati mfupi. Lakini tunaona mwaka huu 2024 pia kule Bogota, Corombia, watu wa Corombia walivyokuwa wamekutana kwenye maombi kwa ajili ya kuombea amani ya nchi yao. Ekaristi Takatifu ilipokuwa imenyanyuliwa juu wakati wanafanya ibada ya kuabudu Ekaristi, Ekaristi Takatifu ilianza kudunda kama moyo ambavyo unadunda. Kwa hivyo ilikuwa inadunda kwa zaidi ya kama sekunde 20.
Dakika.
Watu wengi waliweza kuangalia na watu wengi waliweza kuona. Tukio hili pia la huko Bogota, Corombia linatufanya tuweze kutafakari kwamba Kristu anazo njia nyingi za kujifunua na kutueleza kwamba yuko daima pamoja nasi. Ijapokuwa wakati mwingine tunashindwa kuona, ijapokuwa wakati mwingine tunashindwa kusadiki, lakini basi kwa matukio haya tuongezewe imani, tuweze kusadiki hakika ya kwamba Kristu mwenyewe mzima yupo katika maumbo ya mkate na divai. Tukirejea nukuu ya Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu, yeye alisema kwamba kama Yesu mwenyewe amesema huu ni mwili wangu, ni nani anayeweza kutia shaka katika mwili wake? Kwa hiyo watakatifu ambao waliweza kutafakari kwa kina waliweza kuweza kugundua mambo makubwa na makuu yaliyo kwenye Ekaristi Takatifu au siri kubwa inayopatikana kwenye Ekaristi Takatifu. Lakini pia Mtakatifu Maximilian Kolbe aliwahi kusema kuwa kama malaika wangekuwa na wivu kwa mwanadamu, basi wangefanya hivyo kwa sababu moja tu, uwepo wa Ekaristi Takatifu. Unaweza ukaona tafakari za watakatifu hawa kwamba Maximilian Kolbe anasema kama malaika wangekuwa na sababu ya kutuonea wivu wanadamu, basi wangetuonea wivu kwa sababu tunashiriki Ekaristi Takatifu. Ni kwa sababu Ekaristi Takatifu ni Mungu mwenyewe, ni Kristu mwenyewe katika maumbo ya mkate na divai. Hii ituongezee imani yetu tunaposhiriki Ekaristi Takatifu, lakini hata tunapokuwa na ule muda wa kukaa kimya mbele ya Yesu wa Ekaristi, tukimwabudu, tukimsifu, tukimtukuza, tuamini kweli pale ambapo tunaenda kuhudhuria kuabudu Ekaristi, tuamini kweli Kristu yupo pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza pia ukaangalia video zetu zingine ambazo tumeongelea kama ule muujiza wa Bosnia. Kuna video zetu nyingine ambazo pia tumeongelea historia ya wimbo Ninakuabudu Mungu Wangu na nini kilitokea hadi ikawa chanzo cha kanisa kuanzisha siku ya misa ya kuabudu Ekaristi, ni muujiza gani ulitokea. Unaweza ukazidi kutufuatilia kwenye video zetu zingine ukatafakari pamoja nasi, hasa kwenye video ambayo tumeitoa hivi karibuni iliyoongelea maisha ya watakatifu ambao waliishi kwa kupokea Ekaristi Takatifu peke yake. Hivyo tunaona katika Ekaristi Takatifu kunayo nguvu ya ajabu. Katika Ekaristi Takatifu kuna mengi ya kujifunza. Kwa hiyo tunakualika uendelee kusubscribe kwenye chaneli yetu ili pamoja tuendelee kujifunza. Lakini zaidi sana tuzidi kumwomba Mungu Roho Mtakatifu atufunulie siri iliyopo katika Ekaristi Takatifu kama walivyofunuliwa kina Mtakatifu Sirili, kina Mtakatifu Maximilian Kolbe na wengine kama kina Mtakatifu Francisco wa Asizi, yeye ambaye alisema ya kwamba akikutana na padri au akikutana na malaika kwanza ataenda kumsalimia kwanza padri, kwa sababu padri anao uwezo wa kuleta Ekaristi Takatifu. Wapendwa, katika hili fumbo mafahamu yetu, kama alivyoimba, kama alivyotunga wimbo Mtakatifu Thomas, kwamba mafahamu yetu wakati mwingine yanatudanganya tunapouona mkate ule na ile divai tunapogusa, lakini tuzidi kumsadiki Yesu ya kwamba yuko mzima katika maumbo ya mkate na divai.
Aquinas.
Nikutakie amani na salama, upendo wa Mungu uzidi kutufunika, nguvu za Mungu zizidi kutulinda, lakini pia nikualike kufuatilia video zingine ambazo wameongelea kwa habari ya miujiza hii iliyotokea huko Kerala, Madavara, huko India. Tumsifu Yesu Kristo.